Mwaka 2027, baadhi ya viongozi wa upinzani wameelezea wasiwasi wao kuhusu tetesi za mipango ya wizi wa kura unaodaiwa kufanywa na baadhi ya maafisa wa serikali. Kwa mujibu wa taarifa za upinzani zikiwemo kutoka kwa katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, tayari kuna mikakati inayolenga kuvuruga mchakato wa uchaguzi kwa njia zisizo halali. Miongoni mwa madai hayo ni pamoja na kupotea kwa vitambulisho katika ofisi za serikali, jambo walilolitaja kuwa hatua ya awali ya kutekeleza njama hizo. Viongozi hao wanataka taasisi huru za uchaguzi na vyombo vya usalama kuchunguza kwa kina tuhuma hizo kabla ya uchaguzi, wakisisitiza kwamba haki ya wapiga kura inalazimika kulindwa kwa gharama yoyote.
We are committed to getting this regime home. And we know we have had some of them saying that they are going to rig elections. Very careless statements, statements that can literally get us into anarchy. And if those leaders are not held to accountable, it just means that we really must work harder and get them home. But it's important also to let them know that as Kenyans, we are not intimidated, or we are not going to lose hope by them saying we will rig. Two things that are important. Unlike ever before, elections will be announced at the polling station. And the returning officer is the officer at that polling station. Bomas tutakuwa tumekuja sisi wote kutoka Kenya yote kuja because we will have declared our president by 9 o'clock in the night. But we've received very many complaints from the young people who have been issued with ID cards, but ID cards that you cannot even register as with M-Pesa. We fear that these are fake documents. Perhaps documents that are fake to the extent that they will affect the outcome of the elections. Again, I can give you two instances. One is last month at Oljolorok, the DCC or the ACC was in charge of Oljolorok division lost IDs of almost 1,000, and they were just lost from the office. He never reported, there was no burglary.
Mtazamaji, sasa tuelekee Nakuru.